Unajua siku zote wewe kuna vitu ambavyo unavipenda na pia unapendezwa navyo, na wakati mwingine unapohitaji urafiki na mtu yeyote yule, kuna mambo ambayo unategemea akiwa nayo hayo mambo, basi unakuwa huyo mtu anaweza akawa rafiki yako. Kwa hiyo atakuwa rafiki yako kulingana na yale mambo ambayo wewe unayapendezwa nayo, ndiyo yatakayosababisha wewe na yeye muwe marafiki. Lakini pia na Mungu pia kuna mambo ambayo anapendezwa nayo. Kwa hiyo hayo mambo kama utakuwa nayo ama hayo mambo ukiyafanya, basi moja kwa moja utasababisha kuwa na ukaribu sana na Mungu. Lakini leo nataka nikutajie tu mambo machache sana. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Moja jambo ambalo watu wengi sana hawana kwenye maisha yao katika wokovu, katika maisha ya kawaida ni unyenyekevu. Kwa hiyo wewe kama wewe una uhitaji mkubwa sana kuwa mnyenyekevu kwa Mungu. Kwa hiyo hali ya kuwa mnyenyekevu ndiyo ambayo itasababisha wewe na Mungu muwe karibu na muwe marafiki wa karibu, na wakati mwingine ukapata mahitaji yako na Mungu akawa anakuwasilishia mahitaji yako kwa sababu ya unyenyekevu wako. Kwa hiyo Mungu anapendezwa sana na watu wanyenyekevu. Jambo la pili ni utulivu. Kwa hiyo katika maisha yako ni lazima ujifunze kuwa mtulivu. Watu wengi sana kwenye maisha yao wamekosa utulivu. Kwa hiyo kuna wakati ambao inabidi utulie, uendelee kumtafakari uzuri wa Mungu, uendelee kutafakari mambo ambayo umejifunza kuhusu Mungu, kumtafakari kuhusu kazi za Mungu, kutafakari yale ambayo amekufanyia. Hiyo itasababisha kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, na jambo hilo ndilo ambalo Mungu anapendezwa nalo. Jambo la tatu ni upendo. Kwa hiyo katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na upendo. Kwa hiyo upendo wako ndio ambao utasababisha Mungu azidi kupendezwa na wewe, kwa sababu Mungu anawapenda wale watu wampendao. Kwa hiyo unapokuwa na upendo kwa Mungu, basi unasababisha Mungu avutiwe sana na wewe, na hilo jambo anavutiwa nalo sana. Kwa leo naomba niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.